Wakati mtoto Emily anatoka msalani, alishuhudia kwa macho yake askari wakiuawa na watu wasiojulikana. Kwa uoga alirudi haraka msalani na kuizima simu yake bila kujua huku baba yake John Cale alikuwa akihangaika kumpigia bila mafanikio. Wakati huo watu wasiojulikana waliendelea na operation, wakadhibiti eneo la mitambo, wakapanda juu, wakawadhibiti askari wote wadunguaji waliokuwa juu ya jengo. Anaitwa John Cale. John Cale alikuwa ni mwanajeshi wa kikosi cha Marines cha Marekani. Akaacha jeshi baada ya ziara yake ya mwisho nchini Afghanistan. Lakini John Cale hakupenda kukaa tu nyumbani. Akachukuliwa na spika wa bunge akawa ni mmoja wa walinzi wake binafsi. Kuingia kwake ikulu ikawa ni jambo la kawaida kwa vile alikuwa akimlinda spika wa bunge. Siku hiyo baada ya kuingia ikulu, John Cale alimuona msichana ambaye alikuwa na ukaribu naye akamkimbilia. Msichana huyo alikuwa ni katibu wa makamu wa rais, na alipomuona alimwambia anahitaji msaada wako. Msichana alimwambia kama sitaki utafanya nini? John Cale akamwambia kwani unataka nini? Msichana akamwambia nataka unitoe dina ambapo tutakaa wawili tu tukimulikwa na mwanga wa mishumaa. John Cale akamwambia sawa, hakuna shida. Msichana akamwambia sasa tutakutana na Kel Finnery ambaye ni msaidizi wa mkuu wa kitengo maalum cha ulinzi wa rais. Lakini kabla hajamaliza John Cale akamkatisha na kumwambia anahitaji msaada mwingine. Akamwambia nahitaji kupata pasi ya binti yangu aweze kuingia hapa ikulu. Msichana akamwambia sawa, nitakupigia simu au nitakutumia message. Msichana pia alifurahi sana kuongea na John Cale kwani anampenda sana John Cale. John Cale alikuwa ni baba wa binti mmoja aitwaye Emily. Yeye na mkewe walitengana baada ya Emily kuzaliwa. Na baada ya hapo John Cale alikwenda kwenye ziara za kivita huko nchini Afghanistan. Aliporudi Emily alikuwa tayari ni binti. John Cale akawa anajaribu kutafuta ukaribu na binti yake. Siku hiyo alimfuata binti yake ili wakatembee tembee, lakini binti yake alikuwa amenuna sana siku hiyo. Na hata pale alipotaka kumkumbatia binti alimkwepa. John Cale alimuuliza mzazi mwenzie, mbona kanuna, kwani kuna nini? Mzazi mwenzie akamwambia hukwenda kwenye talent show yake ndo maana kanuna. John Cale akamwambia talent show yake ni Alhamisi ijayo, lazima nitaenda. Mzazi mwenzie akamwambia hapana, ilikuwa ni Alhamisi iliyopita. John Cale akamwambia kwa nini hukunikumbusha? Mzazi mwenzie akasema mimi sio katibu wako. Safari ya John Cale na binti yake ilianza wakiwa kwenye gari. Binti yake alikuwa kanuna muda wote. John Cale alijitahidi kumbembeleza, lakini binti alikuwa kanuna. Lakini kwa vile anafahamu binti yake anafuatilia sana mambo ya siasa na anatamani sana kuingia ikulu, ikabidi amuonyeshe bahasha yenye pasi za kuingilia ikulu. Kwanza binti alimwambia, hivi John, unafikiria kwamba rushwa yako itasaidia chochote? Maana siku zote Emily alimuita baba yake kwa jina. Alikuwa bado hajazoea kumuita baba kwa vile walikuwa bado hawajazoeana. Na ndipo akamwambia binti yake afungue bahasha aangalie kilichomo. Kwa mara ya kwanza Emily alitabasamu baada ya kuona pasi za kuingilia ikulu. Kuona binti yake anatabasamu, John Cale akamwongezea nyingine. Akamwambia hivi unavyoniona na kwenda kufanya interview ya kazi ya kumlinda rais. Binti yake alifurahi, kitu ambacho kilimfurahisha John Cale pia. Emily alifurahi sana kuingia ndani ya jengo la ikulu. Walipofika mapokezi, John Cale alikabidhi silaha yake kwa sababu hairuhusiwi kuingia na silaha ndani ya ikulu. Walitafuta sehemu wakakaa, John Cale akisubiria wahusika ili aweze kufanya interview ya kazi ya kumlinda rais. Na baada ya muda wahusika waliingia, lakini John Cale alishangaa kuona kuwa mhusika ni mtu anayefahamiana, ni mdada ambaye naye anaitwa Kel. Oh Mungu wangu, Kel Waxon, alisema John Cale. Dada naye akaitikia akasema, sasa hivi siitwi Kel Waxon, naitwa Kel Finnery. John Cale akamtambulisha na binti yake pia, na ndipo Kel Finnery akamwambia twende tukaanze interview. Katika interview zilisomwa CV za John Cale ikiwemo kumhoji baadhi ya maswali, na mwisho wa siku Kel Finnery akamwambia John Cale kuwa haqualify kuwa katika kitengo maalum cha kumlinda rais. Alipotoka kwenye interview, binti yake alimuuliza vipi, umepata kazi? Kinyonge sana akamwambia bado nasubiria majibu. Kabla ya kutoka, wakajiunga na kikundi cha watoto wengine ambao walikuja kwa ajili ya kufanya tour ndani ya ikulu. Wakiwa wanatembea huku na huku katika tour hiyo, mara rais akatokea. Emily akamkimbilia na kumwambia, tafadhali mheshimiwa rais, naomba nikuulize swali moja tu kwa ajili ya YouTube channel yangu. Rais akamwambia hakuna shida, unaitwa nani? Emily akamwambia naitwa Emily Cale. Rais akasema Emily Cale, nilikuwa siko tayari kwa ajili ya press conference, lakini twende tu. Emily alianza kuuliza swali, lakini lilionekana ni swali zito ambalo lilitakiwa kuulizwa na waandishi ambao ni professionals. Rais mwenyewe alikubali kuwa lilikuwa swali zito, lakini akalijibu kama alivyoweza. Na baada ya kujibu alimsifia Emily kisha akataka kuondoka, lakini Emily alimzuia na kusema, samahani mheshimiwa, huyu hapa ni babangu anaitwa John Cale na atakuwa katika kitengo maalum cha walinzi wako. Rais akasema, ah, kitengo maalum kweli John? Kitengo cha walinzi wangu sio cha mchezo. Kisha akamsogelea sikioni na kumnong'oneza, acha kuwadanganya watoto wewe. Lakini kitu ambacho hawakukijua ni kuwa ikulu ilikuwa tayari imevamiwa na watu wasiojulikana na walikuwa wameingia pia bila kujulikana. Mtoto Emily Cale akaomba ruhusa kuwa anakwenda msalani, na wakati akiwa huko msalani mambo yakabadilika. Jengo la ikulu lililipuliwa sehemu ya juu, tafrani ikatokea. Kel Finnery ambaye alikuwa tayari kwenye gari akirudi nyumbani kwake alishangaa kuona jengo la ikulu likilipuka. Mkuu wa kitengo maalum cha ulinzi wa rais aliingia na kumwambia rais, tunatakiwa tukupeleke sehemu salama, na hapo hapo akaanza kuwapanga walinzi wake. Akatoa oda pia watu wote wazuiliwe katika kila sehemu waliopo. John Cale aliyekuwa na watu waliokuwa wanafanya tour alimkimbilia mlinzi na kumuuliza nini kimetokea, kwani binti yake alikuwa bado yuko msalani, na msalani huko maeneo ya ndani kabisa huko ambako milipuko imetokea. John Cale alitaka kwenda kumfuata binti yake, lakini walinzi walimzuia. Watu wasiojulikana walianza mashambulizi rasmi kwa kuwaua askari wanaolinda eneo la silaha, na kwa chuki walionayo wakaitungua picha ya rais wa kwanza wa Marekani George Washington iliyokuwa ukutani. Watu wasiojulikana wakaingia chumba cha silaha wakaanza kujigawia silaha walizozitaka. Wakati mtoto Emily anatoka msalani, alishuhudia kwa macho yake askari wakiuawa na watu wasiojulikana. Kwa uoga alirudi haraka msalani na kuizima simu yake bila kujua huku baba yake John Cale alikuwa akihangaika kumpigia bila mafanikio. Wakati huo watu wasiojulikana waliendelea na operation.
Wakadhibiti eneo la mitambo, wakapanda juu, wakawadhibiti askari wote wadunguaji waliokuwa juu ya jengo, na hapo hapo wakaanza kazi moja ya kuwadungua askari wa ulinzi wote waliokuwepo maeneo ya getini. Mtoto Emily aliendelea kuhangaika kutafuta njia ya kutoka, lakini kwa mara nyingine akashuhudia tena askari wengine wakiuawa mbele ya macho yake. Alizidi kuchanganyikiwa, lakini akajipa ujasiri akafanya jambo. Aliwasha simu yake na kuanza kuwarekodi wale watu wasiojulikana, lakini wakati anaendelea kurekodi simu ya baba yake ikaingia, akaipokea na kusema, baba uko wapi? John Cale alisema, asante Mungu mwanangu, niambie uko wapi na kuja kukufuata. Lakini kabla hajamaliza kuongea, watu wasiojulikana walitokea na kuwaua walinzi wote waliokuwepo pale. John Cale alilala chini, akili yake ilifanya kazi haraka haraka, akaona silaha moja iliyokuwepo chini, akairukia na papo hapo akakimbia na kujirusha huku risasi zikimiminikia nyuma yake. Wasiojulikana waliendelea kumimina risasi wakizani kwamba tayari wamemuua, lakini John Cale alikuwa tayari katoweka. Mkuu wa kitengo maalum cha ulinzi wa rais aliwaongoza walinzi wake kumpeleka rais katika chumba cha siri. John Cale aliingia katika vyoo vyote kumtafuta binti yake, lakini hakumuona. Alianza kuhangaika tena kumpigia simu, lakini ghafla akavamiwa na mtu asiyejulikana. Alirudi ndani ghafla akajilaza chini. Mtu asiyejulikana alipomvamia tena, John Cale alipiga ukelele na kusema, tafadhali usiniue, mimi sihusiki na chochote, mimi ni mgeni tu nimekuja kutalii. Jamaa akamwambia, mbona una silaha? John Cale akamwambia, sina silaha mimi, hii hapa ni simu. Alipoambiwa hivyo, jamaa akapoteza umakini. Hakujua ni njama za John Cale. Kupitia bastola iliyokuwa katikati ya miguu yake akamlamba shaba. Jamaa akajitahidi pia kumshatulia, lakini alikuwa amechelewa. John Cale alibingita na risasi zote zikapita pembeni. Jamaa likadondoka na kupoteza maisha huku likiendelea kufyatua risasi. John Cale akaiokota simu yake iliyokuwa imedondoka, lakini ilikuwa haifai kwani ilikuwa imefyatuliwa risasi. Akawa hana njia tena ya kuweza kuwasiliana na binti yake. Akachukua silaha na kifaa cha mawasiliano cha yule mtu asiyejulikana ili aendelee kumtafuta binti yake kibubububu. Lakini ghafla akamwona mkuu wa ulinzi wa rais na walinzi wake wakipita na rais kwa mwendo wa haraka. Walikwenda na rais mpaka maeneo ya maktaba ambako kuna mlango wa siri, na mlango huo unafunguliwa na mtu mmoja tu ambaye ni rais akitumia jicho lake, na mlango wa pili vile vile ulifunguliwa na rais mwenyewe kwa kulitaja jina lake. Lakini baada ya mlango kufunguka na kusalimiana na askari waliokuwa ndani ya chumba cha siri, mkuu wa ulinzi wa rais alianza kuwafyatulia risasi na kuwaua wote. Aliua mpaka wale walinzi aliokuwa ameongozana nao, akabaki yeye na rais tu akitazamana. Rais alimuuliza Martin, unafanya nini? Akamwelekezea rais silaha na kumwambia, chukulia hili ni ombi langu la kujiuzuru. Na hapo hapo akachukua kifaa cha mawasiliano na kuanza kuwasiliana na wale watu wasiojulikana akiwaambia, tayari mzigo ninao, njooni haraka, niko maeneo ya library. Mawasiliano hayo pia alikuwa akiyapata John Cale kupitia kile kifaa cha mawasiliano alichokichukua kwa mtu asiyejulikana. Lakini alipoangalia pembeni akaliona eneo la library. Moyo unamwambia nenda library, akili inamwambia usiende, lakini moyo ukashinda na akajikuta amejisemea, mjinga sana. Alinyata kuelekea library, lakini akasikia sauti za watu wakibishana. Lakini alishangaa kumuona rais akiwa kaelekezewa silaha. Hakutaka kupoteza muda, akaanza kufyatua risasi, na hapo hapo akapaza sauti na kusema, Mheshimiwa Rais, njoo upande huu haraka, njoo upande huu. Alisema hivyo na hapo hapo akaanza kufyatua tena risasi ili kumlinda rais. Rais alikimbilia kule aliko John Cale. Mkuu wa ulinzi alitaka kukiokota kifaa cha mawasiliano kilichodondoka, lakini John Cale akazidi kumimina risasi. Rais alipomfikia alimkinga, kisha akaanza kuondoka naye, lakini watu wasiojulikana nao walikuwa wanakaribia upande huo, na John Cale tayari silaha yake risasi zilikuwa zimekwisha. Hakutaka kupoteza muda, akawavamia watu wasiojulikana na kuanza kutembeza kichapo, huku akimlalamikia rais, nenda nenda nenda. Alifanikiwa kuwagaragaza na kuwanyang'anya silaha moja, kisha akaondoka na rais. Aliendelea kukimbia na rais huku watu wasiojulikana wakiendelea kumiminia risasi. Walifika kwenye lifti, rais akaenda kuifungua lifti, wakati John Cale akiendelea kupambana na watu wasiojulikana. Ilikuwa ni patashika, kwani watu wasiojulikana walikuwa wengi, lakini John Cale alikuwa peke yake, lakini aliweza kuwadhibiti wasiwasogelee. Lifti ilipofunguka waliingia ndani na kutokomea. Watu wasiojulikana wakiongozwa na mkuu wa ulinzi walidhibiti maeneo yote ambayo lifti itasimama, ili John Cale na rais wakitoka tu wakamate. Lakini ajabu, lifti ilivyofika ilikuwa empty. Wakahangaika kutafuta ndani ya chumba cha chini hicho, lakini hawakumuona mtu. Mkuu wa ulinzi na mkuu wa watu wasiojulikana waliingia ndani ya lifti, lakini kitu ambacho hawakujua, rais na John Cale walikuwa juu yao. Na hata waliposhuka, rais na John Cale waliendelea kukaa pale juu. Lakini baada ya kutoka ndani ya lifti waliumia sana baada ya kuletewa miili ya watu wao wawili waliouawa na John Cale. Mkuu wa watu wasiojulikana alikuwa mkali na kuambia vijana wake wamtafute John Cale popote pale walipo, kwa hali na mali wampate. John Cale na rais wakiwa bado juu ya lifti, John Cale alimuuliza rais kwa nini mkuu wake wa ulinzi amemwasi. Rais alimwambia yawezekana ni kwa ajili ya mwanaye, kwani mwanaye alikwenda vitani na hakurudi. Sasa anazitupia lawama zote kwangu. Baadhi ya watu waliookoka ndani ya ikulu walikusanyika ndani ya jengo la Pentagon. Baadhi ya watu wao ni spika wa bunge na Kelvin Lee ambaye ni msaidizi wa mkuu wa ulinzi. Walikutana na General Kofi ndani ya jengo hilo ili kupata mawasiliano na ikulu ili kujua kama rais atakuwa bado yuko salama. Huku juu ya lifti, John Cale na rais nao walikuwa wakihangaika kutafuta mawasiliano ili waweze kutafuta msaada. Rais akamwambia John Cale, tukifanikiwa kuingia kwenye makazi yangu tutapata simu. John Cale akamuuliza makazi yako yako sehemu gani? Rais akamwonyesha kwa kidole kwamba yako juu. John Cale akamwambia sawa, hata hivyo mimi naitwa John Cale. Usihofu mheshimiwa rais, nitapambana mpaka nikuokoe. Wakaanza kupanda ndani ya chumba cha lifti ili kuelekea katika makazi ya rais. Mtoto Emily Cale alikuwa bado akihangaika kutafuta njia ya kukutana na baba yake, lakini alizidi kuwashuhudia wasiojulikana wakiwaongoza mateka na kwenda kuwafungia sehemu. Alinyata na kujificha sehemu, kisha akachukua simu yake na kuendelea kurekodi. Lakini akiwa bado anaendelea kurekodi, simu yake iliingia message kutoka kwa mama yake, na ni mlio huo wa message uliomshtua mmoja wa watu wasiojulikana. Baada ya kuangaza huku na huku, mtu huyo alimuona Emily.
Emily alikimbilia ndani ya chumba kimoja akajifungia kwa ufunguo kabisa. Jamali kamwambia njoo njoo, nimekuona. Na haraka haraka akachukua zile video alizokuwa anazirekodi akaanza kuzipandisha kwenye mtandao wa YouTube. Jamali kamwambia kama ufungui nitabomoa na nitakukatakata vipande. Likanyosha silaha ili lianze kumimina risasi. Emily akafungua mlango, likamshika na kumburuzia mpaka kule walikofungia mateka wengine, likambwaga. Alipofika humo tu Emily alianza kuulizia baba yake yuko wapi. Akaambiwa baba yako anahangaika mpaka sasa anakutafuta. Makamu wa rais aliwasiliana na watu waliopo ndani ya jengo la Pentagon na kuwaambia tunatakiwa kutuma jeshi ili tukaiokoe ikulu. Lakini Kelvin Lee akasema sidhani kama ni wazo zuri mheshimiwa. Isitoshe rais peke yake ndo anaweza kutoa hiyo oda. Labda tujaribu kupiga simu ikulu tujue nini kinaendelea. General Kofi akamuuliza ikulu unampigia nani? Ilipigwa simu ikulu na Kelvin Lee akajitambulisha. Akauliza ninaongea na nani? Sauti ikamjibu na kusema Kel, ni mimi. Umechelewa sana kupiga. Kelvin Lee alishangaa akasema Martin. Martin akamwambia tumeishikilia ikulu kwa dakika 15 mpaka sasa na tumeshikilia mateka 60. Kelvin Lee akamwambia Martin, unafanya nini? Umeua watu wako binafsi. Teddy yuko wapi? Mkuu wa ulinzi akamwambia acha kuniuliza maswali ya ovyo, niulize nataka nini. Kelvin Lee akamuuliza unataka nini? Nataka dola milioni 400 keshi ambayo nataka muiweke ndani ya ndege Boeing C-17 na hiyo ndege muijaze mafuta alafu nitawaachia ikulu yenu. Kelvin Lee akamwambia sawa, lakini sasa unafikiria utatokaje hapo ikulu bila kuuawa? Mkuu wa ulinzi akamwambia tuna macho kila sehemu, nikimwona mdunguaji yoyote ndani ya maili 10 kutokea hapa nitaanza kuwaua viongozi wote wa nchi tuliowashikilia hapa. Kelvin Lee kwa upole tu akamuuliza je, Rais Sawyer yuko salama? Mkuu wa ulinzi akasema ndiyo. Kelvin Lee akamwambia nataka nipate uhakika, lakini mkuu wa ulinzi akamwambia nakupa masaa 2 kuanzia sasa, vinginevyo nitamuua rais mwenyewe kwa mkono wangu. John Cale na rais walifanikiwa kutoka pale juu ya lifti, wakafanikiwa kuingia kwenye makazi ya rais, wakatafuta simu na kuanza kufanya mawasiliano. Lakini ghafla rais akamwambia tukipiga hii simu wanaweza kututrack wakajua tuko wapi, inatakiwa tumpigie mtu ambaye yuko nje ya ikulu. John Cale akamwambia nipe simu, kuna mtu namfahamu yuko nje ya ikulu. Alipiga simu na simu yake ikaenda moja kwa moja kwenye ndege iliyokuwa angani. Ndege hiyo ilikuwa ikilindwa na ndege kadhaa za kivita, na ndege hiyo alikuwemo makamu wa rais, na mtu aliyekuwa akimpigia ni yule msichana sekretari wa makamu wa rais. Simu yake ilipoita kwanza alishtuka, na alipopokea na kusikia ni sauti ya John Cale alimwambia John, tafadhali huu sio muda sahihi. Akakata simu. Rais alimuuliza John Cale, unayempigia ni rafiki yako wa karibu? John Cale akamwambia anafanya kazi kwa makamu wa rais. Simu ya msichana iliita tena na msichana akasema, John, nilishakwambia sio muda sahihi kwa sababu sehemu ambayo nipo pia ni. Lakini John Cale alidakia na kumwambia usinikatie simu tafadhali, niko ndani ya ikulu na niko na rais. Msichana akamwambia acha masiara John, kwa hiyo mimi naonekana kama nafanya masiara na wewe au? Alisema John, na hapo hapo rais akaichukua simu na kuanza kuongea. Jina, mimi ni James Soil, hapa tulipo tupo mafichoni. Nitashukuru sana kama utaniconnect na mtu yoyote anayeongoza upande wa serikali, kama ni jeshi, kama ni serikalini. Lakini kabla rais hajamaliza kuongea, Jinali Muhol Jinali aliingia moja kwa moja kwa makamu wa rais akamwambia rais amepiga kwenye simu yangu. Na kwa vile makamu wa rais alikuwa yuko live moja kwa moja na Pentagon, yote aliyoyafanya yalionekana Pentagon. Makamu wa rais akasema, Mheshimiwa rais, uko salama? Rais akasema tuko salama, kuna mtu mwingine niko naye hapa, nitamconnect muongee naye. John Cale alichukua simu na kusema, Mheshimiwa, mimi ni John Cale. Spika wa bunge na Kelvin Lee wote walishangaa na kusema kwa pamoja, John Cale, unafanya nini ikulu? Badala yake rais ndo akajibu akasema, kuna kazi nzuri anayoifanya. Nini kitatokea? Je, John Cale atafanikiwa kumwokoa rais? Na nini kitatokea kwa mtoto Emily? Basi usikose kufuata sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitatokea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episodi inayoiweka kufikia kwa wakati. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo na hii ni John Cale.